Una mategemeo makubwa, lakini ghafla yanakuja matokeo yale ambayo hukuyatarajia. Ni rahisi kukata tamaa. Huoni sababu ya kuendelea tena kufanya unachokifanya. Sababu kiukweli ni kwamba mwanadamu naye anakuwa na matarajio yake. Yaani zile hesabu za Mungu hazifikirii, anafikiria zile hesabu naye za kwake kutokana na matamanio yake. Kuna kule kukata tamaa kiasi kwamba inafika hatua unamuuliza mpaka Mungu maswali magumu kwamba kwa nini nilizaliwa hapa duniani? Ukishakata tamaa, yaani wewe huoni kama inawezekana tena. Hadi Mungu mwenyewe unamtengenezea mipaka kwamba hili jambo kiukweli hapana. Unajua matatizo yanatuzofisha kiasi kwamba yani hata zile nguvu ambazo Mungu ametupa hatuzioni. Yaani hata yale maombi yako unaoomba unahisi kama ni makelele yani. Hali ni mbaya. Mtu umeumwa kwa kipindi kirefu. Uchumi umekaa vibaya kiasi kwamba hata hela ya kula unawaza hivi, yani itakuwaje? Unasikia maneno magumu kwa watu ambao uliwaamini. Shetani ni mjanja sana. Katika milango ambayo anaitumia kuwaangamiza watoto wa Mungu ni kuwaletea mazingira ya kuwakatisha tamaa. Ukishakata tamaa, zinakuja sauti nyingi za adui. Kumsikia Mungu ni kwa asilimia ndogo, lakini kusikia taarifa mbaya na kusikia sauti za shetani ni kwa asilimia kubwa sana. Na ndio maana roho ya mauti siku zote inaambatana na watu waliokata tamaa. Mtu aliyekata tamaa ni rahisi kusema bora nife. Na ndio maana watu wengi wamepoteza imani hapo. Ayubu aliongea maneno magumu. Ayubu alilaani ile siku ya kuzaliwa kwake. Yale mambo yote ambayo Mungu alikufanyia kichwani yanakuwa hayana nguvu. Lenye nguvu ni lile ambalo unaliona mbele yako. Lakini kwa asili Mungu huwa hawai na Mungu huwa hachelewi. Kwa sababu anajua akichelewa sana wataanza kuuliza Mungu wa huyu mtu yupo wapi? Mwanadamu anaweza akakuwazia vibaya, lakini Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mtu aliyekata tamaa, yaani moyo wake umejaa malalamiko, umejaa manunguniko. Moyo uliokata tamaa unazalisha tabia mpya ya kujifariji. Sio kila anayekesha baa jamani anapenda. Wengine ni katika kupunguza mawazo. Nyumbani hapakaliki. Jue hakuna mwanadamu ambaye alitaka kuja hapa duniani kwa kweli. Kila mtu automatic akajikuta tu yupo duniani. Kwa hiyo kama upo duniani, swala la kwa nini upo hapa duniani, hilo sio la kwako, hilo ni la Mungu mwenyewe. Na ndio maana kuna vitu vingine vinatokea hata mwenyewe unamshangaa Mungu. Kwamba sikutarajia kama anaweza katokea mambo kama haya. Mungu anaweza akakuonesha kwamba unaweza kuwa mtu fulani au unaweza ukapata kitu fulani, lakini asikuonyeshe mchakato. Kwa sababu anajua akikuonesha mchakato, mafanikio yale hutayaona. Yaani ndio maana ya Mungu kutangaza mwisho kabla ya mwanzo, ni ili kukutia moyo pale unapochoka. Kwa sababu Mungu asingekuonesha picha yoyote, ni rahisi ungeacha. Mungu ambacho anatuficha ni michakato tu ile kwamba utakutana na milima, kwa sababu anajua akikuonesha yote, safari yenyewe utaiacha. Na ndio maana Mungu anatuonesha vitu vizuri, anaficha vibaya. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo unaweza ukapata faraja na pumziko zaidi ya Yesu mwenyewe. Usitafute njia nyingine ya kukufariji. Unapotafuta njia nyingine ndio unajiongezea tatizo. Unaweza kuwa upo kwenye changamoto ambayo imekuzidi, lakini hata kwenye changamoto Mungu anakuwazia yaliyo mema. Hatukati tamaa mpaka tumeona hatima yetu ni ipi.